This is heavenly image manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
Kuna software zinapatikana kwenye mtandao free, una download free kabisa, lakini zingine zinalipiwa, na inasemekana software za gharama sana ndo zinafanya kazi vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kadhalika, sasa hama kwenye kompyuta, simu yako na laptop, turudi kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu naye kazi yoyote anayoifanya ni matokeo ya software iliyo ndani yake. Matendo yote anayofanya ni matokeo ya software ambayo imekuwa installed ndani ya mwili wake. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu ni matokeo ya software kadha wa kadha zilizo ndani yake. Ndio maana, haleluya, mimi naweza kutabiri. Kwa sababu gani? Ninakumbuka kuna siku Mungu alinifanyia installation ya software ya kinabii. Bwana asifiwe sana. Ila mwingine anaweza akajaribu akafanyaje? Akashindwa. Mungu atusaidie sana. Sema Bwana nisaidie sana. Sema Bwana nisaidie. Kwa hiyo ufalme wa Mungu umekuwa busy kufanya installation ya software ndani ya watu, na ufalme wa giza nao uko busy kufanya installation ya software ndani ya mtu. Kwa falme hizi mbili zinagombania binadamu ziweze kufanya uwekezaji ndani ya roho yake ili aweze kuwa mtumishi wa ufalme huo. Halo, tuko pamoja? Kwa wakati Mungu anapambana kuwekeza jambo ndani ya mwanadamu, shetani naye anapambana kuwekeza jambo ndani yako. Na ulimwengu wa kiroho unafahamu ya kwamba mwanadamu hawezi kufanya chochote isipokuwa kuna roho inayomsukuma kufanya hilo jambo ndani yake. Kama vile ambavyo kompyuta haiwezi kufanya chochote pasipokuwa na software ndani yake, kadhalika na mwanadamu hawezi fanya chochote isipokuwa na software imewekwa ndani yake. Sema Mungu nisaidie sana. Sema kila software isiyofaa ndani yangu iondoke. Ezekiel 36:26. Ezekiel 36, Ezekiel 36 26. Twende faster msomaji.
Tasoma katika jina la Yesu. Ezekiel 36 mstari 26
mpaka 27.
Mpaka mstari 27. Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Ndio.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. Nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Wow. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Aya, watumishi wa mic mnisaidie. Mic yenu sio nzuri. Sema inawezekana. Inawezekana. Sema inawezekana. Anasema nami nitaweka moyo mpya ndani yenu, maana nimegundua kuna roho nyingine inafanya kazi ndani yenu ambayo inawaendesha mnafanya vitu ambavyo sio nini vizuri. Sasa kwa somo la leo, hiyo roho inayokuwa ndani ya mtu mimi nimeita ilikuwa nini? Ni software. Bwana ameona hitaji la wanadamu kuweza kuyatenda mapenzi ya Mungu, kushika sheria za Mungu. Lakini anasema nimegundua hamuwezi kushika sheria zangu wala kuyatenda mapenzi yangu mpaka nitoe aina fulani ya software inayokaa ndani yenu. Kwa lugha hiyo ninamaanisha jambo lifuatalo. Mtu yeyote anayesema uongo anafanya hivyo kwa sababu kuna software ndani yake ya nini? Ya uongo. Bwana asifiwe sana. Mtu yoyote asiyeweza kutenda mapenzi ya Mungu anajikuta anaendeshwa kwenye maisha ya dhambi. Ukimuuliza atakwambia sipendi kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Haya, mtumishi engineer wa sound, Naomba unisaidie. Wewe niangalie tu mimi. Yule ni mtu wangu. Wewe niangalie mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anakuambia kwamba sipendi kufanya dhambi, lakini ndani yangu kuna kitu kinaniendesha kufanya hicho ambacho. Wow, sasa unaanza kuja vizuri. Anasema kwamba najikuta naendeshwa kufanya kitu fulani. Kwa sababu ya kitu gani? Software iliyo ndani yako. Nenda taratibu sana unielewe. Na hivi tunamaanisha kitu kifuatacho. Haiwezekani kuweza kuperform jambo lolote duniani except kuna software umekwisha kuipata na inaishi ndani yako. Kwa mfano, kuna majira ambayo Mungu anaweza akapandikiza software ndani yako ya kujenga nyumba. Sawa? Ukashangaa roho yako inakusukuma.
Yes, yes, yeah.
Sawa? Kufanya nini? Ujenzi wa nini? Wa nyumba. Usipokuwa makini, usifanyie kazi hilo jambo, ile roho ikaondoka ndani yako. Hata ukipewa bilioni 10, you will never build a house. Kwa sababu mwanadamu haruhusiwi kufanya chochote except kuna software inayo operate ndani yake. Kuna wale wengine ambao kuna mwaka alisikia msukumo wa kuoa. Yaani akilala anaona ameoa tu, anaoa, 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 anaoa. Wakampiga vita, kale kama majira kapita, ka software kakuwa kiondoka. Hata kama uwezo wa kutoa mahari unao, you will never marry. Kwa sababu gani? Mwanadamu haruhusiwa kufanya lolote kwa sababu ya roho inayotenda kazi ndani yake. Sasa kuna roho kwa kila jambo unalijua wewe duniani. Iko roho nyuma yake. Bwana asifiwe sana. Na ni mpaka isemekane ya kwamba ameipata hiyo roho ndani yake ndipo huyo mtu anaweza kufanya jambo kama hilo. Nikupe mfano mzuri kwa watumishi wa Mungu. Watu wengi wanapenda kuwa manabii hasa sasa hivi, si ndio?
Yes.
Na wanajikuta wana force kuwa manabii kwa kujipa title, lakini software ya unabii haiko ndani yao. Sio ndio kitu kama hicho. Wanakuja kugundua siku moja wanaitwa somewhere, kuna watu wengi wamesimama kwa sababu watu wanamjua hivyo alivyo. Wanamwambia prophesy, what do you see? Anasema I don't see anything. Alafu ambia but you are a prophet. Yes, but I don't see anything. Kwa sababu gani? Makundi ni mawili tu. Kuna watu ambao wana fake title when bado hawajapata nini? Spirit within them. Sawa? Wanauaminisha ulimwengu kwamba mimi ni fulani. Hawajui kwamba jina halipaswi kuja kwako kwanza mpaka roho imeingia ndani yako. Si unanisikia mtumishi wa Bwana? Kwa kuna watu wapo kwenye upande wa title, ila uwezo huo ndani yao bado haujawekezwa ndani yao. Sasa changamoto inakuja wakati wa kuperform kazi. Tunagundua mbona hafanyi hivyo ambavyo tunamjua alivyo? Mungu atusaidie sana. So unless a spirit imeingia ndani yako, ndipo unaruhusiwa kufanya jambo fulani. Maana mwanadamu pasipo roho hawezi kufanya kitu nini chochote.
Amen. Amen. Amen.
Nikasema kwamba installation ya kwanza ya software Mungu alifanya kitabu cha Mwanzo 2:7, na hicho kilichoingizwa ndani yako kinaitwa software ya uhai.
Amen.
Anasema Bwana Mungu akapuliza pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu. By the time amepuliza hiyo pumzi, neno pumzi Kiebrania ni neno pneuma, ni spirit. So kwa lugha nyingine Mungu alifanya installation ya kwanza ya kuingiza roho ndani ya mtu huyu wa udongo katika kitabu cha Mwanzo 2:7. Anasema mwanadamu akawa nafsi hai. Hello, naeleweka vizuri? Na nikasema hivi, hiyo software ina mmiliki. Na mmiliki ni nani? Ni Mungu. Yeye ndiye aliingiza software yake ndani yako. Inaitwa software ya nini? Ya uhai. Na nikasema akiamua kuitoa leo, wewe unakuwa nani? Unakuwa umekufa, si ndio? So uko hai kwa sababu ndani yako kuna software nini? Ya uhai. Na tunaoneshwa mpaka tarehe, mwezi na mwaka ambao Mungu aliinstall hiyo software within you. Hukuwa nayo. Alipofanyaje? Alipuliza pumzi ya uhai. Kwa nyingine alirelease spirit ndani ya limwili hili la mavumbi.
Ndo ghafla tukainuka, tukawa nafsi nini? Hai. Na akiitaka hiyo software akaichomoa hata leo hapa, unaondoka. Tunasema huu ni mwili wa marehemu. Yaani ghafla jina linabadilika, sema tunaomba muulete mwili. Hawahitaji hata jina. Unaitwa nini? Mwili wa marehemu. Sio tena fulani, mwili. Jamani, mwili ndio unaingia. Unajiuliza, huyu si alikuwa fulani, mbona unaita mwili tena? Mwili ndio unaingia jamani. Pisheni njia. Mwili unaingia kwa sababu gani? Software ya uhai imefanyaje? Baada ya Mungu kuweza kuinstall software ya uhai ndani ya binadamu, ndo hapo portal ilifunguka pia na ulimwengu wa giza kuanza kuinstall software zao ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Hello, tunasikiliza vizuri eh? Wakagundua mlango na wao wa kuweza kufanya installation ya software ndani ya binadamu. Kwa leo ukiniambia mwanadamu ni nani, mimi nitakwambia mwanadamu ni mkusanyiko wa software nyingi zinazofanya kazi ndani yake. Hello? Ulimwengu wa giza una software zake. Kitabu cha Galatia 5 mstari wa 19. Utazisoma kwa muda wako. Anasema matendo ya mwili dhahiri nayo ni haya: uasherati, sijui ibada ya sanamu, uchawi, uzinzi. Hizo ni software kadhaa tu ambazo zimekuwa discovered na malango ya giza zitende kazi ndani ya watu. Na kwa nini tunafundisha somo kama hili? Habari ya kwenda mbinguni au kutokwenda mbinguni, habari ya kwenda mbinguni au kwenda motoni itakuwa ni matokeo ya software gani umefanikiwa kuzichukua zikaingia ndani yako. Anasema watu wote wenye matendo kama na yanayofanana na hayo, anasema sehemu yao itakuwa katika ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Kumbe maisha ya Ukristo ama kuokoka ni uwezo wa kuziacha ama kuziondoa software za malango ya kuzimu ama za shetani zilizowahi kuwa installed kwenye maisha yetu miaka kadhaa, na kuchukua software za ufalme wa Mungu zikaanza kuishi ndani yetu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Anasema tunda la Roho ni upendo, kingine kiasi, kingine utu wema, fadhili, uaminifu. Hayo mambo anasema tunda la Roho ni software. Si kila mmoja na kiasi. Kuna watu wakianza kula chakula hawana kiasi. Anapiga tonge anasema ongeza, hana kiasi. Yaani yeye anajua kustop. Mpaka msikia tu linapiga ndi ndi ndi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja hapo anamsema. Anasema muwe na kiasi, si ndio? Ila msitende, anasema muwe na kiasi. Yesu atusaidie sana. Si kila mmoja na upendo. Ina gharimu Mungu kufanya installation ya software inaitwa upendo within you, ili tuiseme kwamba I say fulani ana upendo usiokuwa kawaida. Hasira ni software. Mmiliki wa hiyo software ni nani? Sio Mungu. Bwana asifiwe sana. So ziko software nyingi sana katika ufalme wa giza ambao zinaishi ndani ya watu. Neno deliverance huwa ni uondoaji ama uninstallation ya software za shetani ziondoke ndani ya watu. Bwana asifiwe sana. Alafu tunapandikiza software nyingine ya Mungu ndani ya mtu. Hiyo ndo nini? Deliverance. Mapepo yote, majini yote, mizimu yote ni mfano wa software za shetani ambazo zimetumwa duniani ziishi ndani ya watu ili ziwaendeshe kufanya yale ambayo Mungu hapendezwi nayo. Naenda kidogo kidogo unielewe kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Hello, tuko pamoja? Kwa hiyo anasema ya kwamba nimegundua ndani yenu kuna moyo wa jiwe, na kwa sababu ya roho ya jiwe mnahubiriwa mahubiri mengi, lakini hiyo roho haisikii. Anasema nitaitoa hiyo roho ya jiwe ndani yenu. Neno kutoa roho ya jiwe ndani ya mtu ni kufanya kitu gani? Uninstallation. Ku uninstall ni kutoa software najua kwamba sihitaji. Sasa nikasema hivi, uhuru wa mwanadamu sio kupretend Kana kwamba you are okay, wakati unajua kuna ka software kabovu kanaishi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kuna makundi mawili ya Wakristo. Kuna Wakristo ambao wakishajua kwamba kuna software ya uasherati inaishi ndani yao, regardless of your title. Nikasema hivyo. Nikasema many people they are in the church, wana title nzuri sana, sawa, lakini deep down within their mind wanajua vizuri kabisa kwamba mimi ni mzinzi. Na nisikia rafiki yangu, eh? Na wanajua tamaa ya mwili inawaendesha, ila walichokifanya wakaifunika, wakaipaka rangi, sawa, na chokaa nyeupe nzuri sana, sawa, ili majirani waamini ya kwamba huyu ni mtakatifu. Na yenyewe ikapiga makofi kasema safi sana, endelea kunifunika. Nikasema hivi, usipoweza kuing'oa software ndani ya mwili wako, as long as kwamba imo ndani, lazima itakuamsha any day na itakwambia go and do this. Kwa sababu gani? Iko ndani yako. Uhuru pekee, nikasema make sure umehakikisha hiyo software imefanyaje? Imeng'olewa within you. Ndipo tutatangaza sherehe za uhuru kwa huo mwili uliokuwa unaendeshwa na software. Tuko pamoja watumishi? Kwa hiyo dawa ya software isiyofaa ndani yako sio kuifunika eti watu wasijue. Dawa namba moja ni kujua kwamba within me kuna kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kipo, ninapaswa kufanyaje? Kukiondoa. Halo, tuko pamoja? Mwili huamrishwa na software. Maandiko nasema hivi, siku hiyo Yesu akiwa amekwenda Jordan kubatizwa, ilikuwa ndo siku ya kwanza, kwa mara ya kwanza tunasikia mbingu zinafanya installation ya software kwa Yesu. Kabla ya installation Yesu hakuwahi kufahamika kihivyo. Halo, tuko pamoja? Anasema mbingu zikafunguka na Roho wa Bwana akashuka ndani yake ama juu yake kama hua, na ikasikia sauti sema, huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Tuko pamoja mtumishi wa Bwana? Baada ya kitendo cha Roho kuingia, tukio nafuata kwamba naye Roho akamuongoza. Unasikia? Na software ikaanza kumuongoza from that day. Akasema and he was moved by the Spirit kwenda nyikani. Yesu hakuwa na ratiba, hakuamka asubuhi ameandika ratiba kwamba leo ninakwenda nyikani kufanyaje? Kufunga. No way. Ya ratiba ilibadilika that moment Roho ilipoanza kuambatana naye. Bwana asifiwe sana. Software hauzipangii ratiba, zenyewe zinakupangia ratiba. Unatoka zako nyumbani tu unatembea sokoni sema naenda kununua mchele, si ndio? As long as imo ndani yako, kuna kitu tutakiona. Software inakwambia go. Go. Yaani yenyewe ndio itakudrive kwa sababu inasema niko ndani yako. Sasa software ikifanikiwa kuwa ndani yako, yenyewe ndio inakuwa kiongozi, wewe unakuwa mfuasi. Andika hilo jambo. Between you and software, wewe ni mfuasi wa software, yenyewe ndio kiongozi. Wewe utafuata ratiba, yenyewe inapanga nini? Ratiba. Bwana asifiwe sana. Yesu alijua safari yake inaishia Jordan, arudi nyumbani kula makande ya mama yake Mariamu. Maandiko nasema baada ya mbingu kufunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama hua. Mstari unafuata kwamba na Roho akaanza kumwongoza kwenda asikotaka. Software itakuongoza kwenda usikotaka sometime na utaenda. Ndio maana nasema kwamba yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi ni software within your body. Ikifanikiwa kuwa installed within your body, yenyewe ndio inakuwa mfalme. Alafu wewe unakuwa mtumwa, mpewa maelekezo ufanye kitu gani. Kwa mfano, maandiko yanasema Kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Tamaa yako wewe yamkini sio tamaa yangu mimi. Sawa? Mimi siwezi kuendeshwa na tamaa yako wewe. Sawa? Halo, tuko pamoja? Kwa mfano, kuna mtu ana tamaa ya kula udongo. Kuna watu wana roho za kula udongo, whether na mimba ama hana mimba. Hiyo kitu itanitesa mimi? Si ndio? Haiwezi. Haya, kuna mtu yuko hapa ana struggle na addiction ya masturbation. Sawa? Do you think hiyo software yako itamtesa mwingine? Ila wewe ukifika wakati fulani utasikia na pia kengele, hey, it's time. Unasikia? Unasikia? It's time. Wake up. Haya, wewe unapenda starehe, unapenda club kucheza muziki. Do you think eti mimi nitaathirika na hiyo software? Kila mtu hujaribiwa na software yake mwenyewe. Na between you na hiyo software, software imekuwa mshindi most of the time. Software huwa anashinda most of the time. Wokovu ni kufanikiwa kung'oa software zote za shetani na kuinstall software za nani? Za Mungu. Usipofanya kutoa hizo software, I'm telling you, software haijai kukea kwamba dunia inakuhitaji. Nimeshuhudia mapadri na vyeo vyao vya kiheshima, sawa, wakidemonstrate matendo mabaya. Kwa sababu gani? Software haijui wewe ni kama ni padri. By the way, nakumbuka nika kijana ulizaliwa mwaka 80, si ndio? Na umewaruhusu kufanya uwekezaji wa software ndani yako na itaanza kuendesha. I've seen pastors wakifanya madudu ya ajabu sana. Software haijali. It doesn't care kwamba you are a pastor, a prophet, an apostle. As long as kwamba umeiruhusu inaishi ndani yako. Inasema I am the boss. Bwana asifiwe sana. Na wewe ni mfuasi wangu. Tii ninachokuelekeza. Tunaona watumishi wa Bwana. So nini kifanyike? Mungu anasema, wanangu, msifanye bidii kuzifunika funika hizo software na kutangazia umma kwamba I am okay. No. Anasema namba moja, tambua ni software gani usioitaka iko ndani yako. Ni muhimu sana kutambua. Ukijua tayari ni ushindi asilimia kama 50. Bwana asifiwe sana. Ukishatambua kwamba kuna ka software kananitesa within me. Watu sijui wamekesha jana club, I don't know. Yule analala. Mwingine nimemwona wapi tena? Hebu mtikise jirani yako, please, usimruhusu alale. Mtu akilala, mtu wa kamera mfuate kabisa, yani unamzoom. Alafu kule watu YouTube watu waone kwenye screen amelala kabisa, alafu anakoroma. Tunaanza tufanye kitu kama hicho. Waikuzoom, ukija kuangalia ibada unasema Jesus. Dunia imeniona. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa nasema wanangu, msitumie muda mwingi kuzifunika funika hizo software, ila nimekuja na plani mpya, nitang'oa, nitakondoa hiyo roho ya jiwe ndani yenu, alafu nitawapa roho mpya ili niweze kuwaendesha katika sheria zangu. Kumbe hata kuzishika sheria za Mungu it's impossible, haiwezekani pasipo kupokea roho yenye uwezo wa kuzishika sheria za nani? Mungu atusaidie sana. Kufanya jambo lolote haiwezekani mpaka roho imefanikiwa kuingia ndani yako. Sema, Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie. Ninatamani kukupendeza wewe kila kunakoitwa leo. Mimi ni mali yako. Ninaomba usiniache katika jina la Yesu. Kwa shetani anachokifanya siku zote huja kwa watu kupeleleza kama kuna kitu chake ama software yake ndani ya mtu. Yohana 14:30. Mtu anisomee Amplified. Yohana 14:30.
Yohana sura 14 mstari wa 30.
Ndio.
Mimi nitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Kiingereza Amplified anasemaje?
Hii ni New King. Hii hapa New King James Version anasema, hereafter I will not talk much.
Haya, wait, mimi nisome Amplified. Alafu tutafsiri. Yohana 14 mstari wa 30. Biblia inasema jambo lifuatalo: I will not talk with you much more, for the prince, evil genius, ruler of this world is coming. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa statement ya kwanza, shetani anakuja. Yesu anaongea maneno haya. Anasema the prince of this world is coming. Alafu statement ya pili inasema hivi, and he has no claim on me. Anasema hana madai kwangu. Sawa? Na nitakwambia kwa nini Yesu alimshinda shetani. Na kwa nini kanisa linashindwa na shetani sometime. Na kwa nini Wakristo wanaangushwa na shetani sometime. Amen. Statement ya tatu anasema he has nothing in common with me. Anasema huyo shetani anayekuja kwangu, anasema hakuna chochote ndani yangu ambacho ni shirika na yeye. Anasema he has nothing in common with me. Namba ngapi hiyo tumesema? Namba 3. Namba 4 anasema there is nothing in me that belongs to him. Piga neno mstari. There's nothing in me. Yesu anasema kwamba hakuna chochote ndani yangu ambacho ni mali yake. Hello, tuko pamoja? Alafu namba mwisho anasema kwamba he has no power over me. Statement hizi tano zinamaanisha kitu kimoja. Ili shetani asiwe na mamlaka juu yako, hakikisha namba 1, hana madai juu yako. Umenisikia vizuri? Namba 2, pasiwe na chochote ndani yako ambacho ni shirika na yeye. Sawa? Namba 3, pasiwe na software yoyote anayoimiliki yeye. There's nothing in me that belongs to him. Ukiwa muongo, hiyo ni software yake. Maana anasema yeye ni baba wa uongo. Amekuwa muongo tangu. Ukiwa mzinzi, hiyo ni software yake. Sio ya Mungu. Sija kusema kwamba naye Bwana Mungu akawa na masuria watatu. Sija kusema soma kitu kama hicho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo software ikiwa ndani yako na miliki ya software ni shetani, hakikisha yeye ndio aliweza kuinstall. Na kama yeye ndio aliwekeza ndani yako, ataicontrol anavyotaka yeye. Na wanadamu wote mnaomiliki software ya aina hiyo mtarespond accordingly. Na nisikia watumishi wa Bwana, eh? Na umiliki wa software ndani ya miili ya watu, shetani haogopi wewe ni mwenda kanisani. Hiyo mbona haimpi shida? Kwa sababu ana wachungaji kibao ambao wameshapandikiza software zake ndani yao na wanafanya kazi in the church. They mention the name of Jesus. Wala haogopi. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema sasa, ili tuweze kuwa salama, wakati umekwisha wa kuendelea kuzifunika funika software. Amen. Software zina uoga wa kujidhihirisha zikiwa mbele ya kadamnasi. Huwa zinajifanya fanyaje? Zinajificha. Sawa, zinakuwa kwenye sleep mode, zinalala kidogo. Lakini that moment you are alone somewhere, zinainuka. Ndio hapo unasema kwamba angalia ni vitu gani unapenda kuvifanya ukiwa mwenyewe. Somewhere nobody knows you. Sawa? Unasikia kitu gani kinakuendesha kufanya jambo fulani? Kasema unapaswa kupambana kung'oa hiyo software. Bwana tusaidie sana. Hallelujah. Haya, mcheki jirani yako, mwangalie. Mwambie jirani, unasikia hiyo? Umeshajua software ngapi ziko ndani yako? Mwambie hata usiponiambia wewe unajua. Unajua vizuri sana. Alafu mwambie unapaswa kupambana kuzing'oa.
Mwambie la sivyo zitakuumbua siku moja. Si mnasikiaga kuna watu wanakuwa wakubwa alafu baadaye mnasikia tukio la ajabu sana, labda ni pastor, ni mtu fulani alikuwa nako au ka software tangu akiwa nani mdogo mdogo, ila si watu hawamjui, kakaendelea kukua. Mungu naye anakupush, nenda nenda, unafika ngazi ya juu kabisa. Yaani mfumo wako hivi, unaruhusiwa kupanda ngazi mpaka ya juu, alafu sasa zinakuja zinakatwa ngazi zote, unatoka juu mpaka chini pu. Unasikia rafiki yangu? Ehe, unashangaa ndo dokta mkuu Muhimbili Tanzania nakufahamu, ndo mwimbaji mkubwa in the church. Unashangaa, hey, yule binti mtakatifu mwongoza maombi, oh, amepata kivimbe. Tunaanza kujiuliza na huyu naye anajua. Unajua kuna mambo yanatokea mpaka hey, yule mtakatifu, what happened? Kumbe ulituruhusu tukujue ni mtakatifu, ila ukaamua kufunia ka software kako wapi? Biblia inasema hivi, hakuna jambo lolote lililositirika ambalo halita ni wakati tu. Kila mmoja huwa na kikombe chake. Jambo haliruhusiwi kudhihirika maadam kikombe chako hakijajaa. Halitajulikana. The more you do, the more you do, the more you do, kinaendelea kufanyaje? Kupanda. Si kikijaa, kinachofanya fanya kinamwagika. Kikimwagika ni lazima tujue. Mwangalie jirani yako. Mwambie unajua kikombe chako kishapita nusu mpaka sasa hivi. Alafu unajua kinafanya upeze kujaa. Mwambie shauri yako. Mwambie usipomsikiliza prophet hapo, utakuja kuumbuka wewe. Kwani nawafundisha hivi, walokole wana dhambi zinaitwa dhambi za siri. Ehe, zinatoka dhambi za nini? Za siri. Ili twende mbinguni lazima tukufundisha kushinda dhambi za nini? Za siri. Unamuona mwenzako ashatundikwa huko ameshaumbuka, ni kwamba yeye alianzaga mwaka 70. Kwa sasa kishajaa. Wewe si ndio umezaliwa mwaka 2000? Ndio kinakuja kuja hivi. Kinakaribia kujaa. Wewe subiri, ni muda tu. Biblia inasema hivi, hakuna lolote la sirini ambalo halita. Ndio maana mnashangaga matukio ya kishindo huwa yanasikika kwa watu maarufu. Sawa? Mnasikia tukio kila moja, hey, huyu naye. Hey. So cha kwanza unajifunza kitu kimoja. Unapojifunza somo la software ni kwamba weka pembeni title yako. Software haina connection na title yako. Software haiogopi mtu yeyote. Bwana asifiwe sana. Uwe daktari, uwe mshirika, uwe mtumishi, uwe member praise team, uwe nani, unapaswa kuanza mchakato wa kufanya uninstallation, kung'oa software usizozitaka. Na ukiweza usijiogope, zilisti. List kabisa. Namba 1, mimi ni dash dash. Namba 2 ni hiki. Ukichukua fast unasema leo masaa 12 haya nitayagawanya katika portion tatu tatu. Masaa matatu tadili na ung'oaji wa software fulani. You know, hakuna anayekujua wewe zaidi ya wewe. Bwana asifiwe sana. Mpaka unafikia level hii inayosema hivi, ndugu zangu, dhamiri zenu zisipowashtaki mna ujasiri mbele za nani? Haya, tuambie. Hiyo mahakama ya Mungu ndani yako imetulia au inaongea? Kama inaongea, jitahidi rafiki yangu. Jitahidi kabisa. Hakikisha sauti ya mahakama ya Mungu within you imekaa kimya. Inasema tu kwamba ewe mtu pendwaye sana. Unasikia naambia hivyo, ewe mtu pendwaye sana mbinguni. Ewe mwanangu pendwaye sana mbinguni. Sawa? Na ndio maana kuna wakati naambiaga watu, unaenda mwenyewe kudemonstrate functionality ya software iliyo ndani yako, si ndio? Ukimaliza unasikia kuna mwingine tena ndani yako wewe anakuambia, anaanza kuhukumu, umekosea. Imekukuta? Unasikia mwingine wewe anakuambia umekosea, umemkosea Mungu, mpaka unakosa amani. Bwana atusaidie sana. Kumbuka hakuna bibi mtu anayejua, hakuna shangazi mtu, baba mama hajui, fulani hajui, rafiki hajui, ila unashangaa kuna mwingine tena, kuna wewe mwingine tena ndani yako Anakuambia yani say umeanguka. Unashangaa kama una hofu ya Mungu unaanza kulia machozi. Ni nani huyu ambaye anasema na wewe? Pumzi ya mwanadamu ni taa ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunatamani tu watakatifu kama Mungu alivyo nani? Mtakatifu. Anasema iweni watakatifu kama Mungu alivyo. Sasa utakatifu pia ni software. Huwezi kuwa mtakatifu mpaka siku Mungu amefanya installation ya software ya utakatifu ndani yako. Bwana tusaidie sana. Na kabla hiyo software haijaingia, acha kuutangazia ulimwengu na kujua majina ya hicho kitu kama bado hakijaingia ndani yako. Bwana asifiwe sana. So tuna pretenders wa matendo mema na kuna watu wanaishi matendo nini? Mema. Pretenders ama wanaoigiza kuwa na matendo mema ni wale ambao wanakimbia faster kuiambia dunia kwamba mimi ni mtu mwema kabla roho haijaingia ndani yao, kabla software haijawa installed ndani yao. Mungu atusaidie sana. Lakini leo Mungu anasema kwamba ninatamani niweze kuingiza roho mpya, software mpya ndani yenu ili muanze ku demonstrate matendo mapya mpaka dunia ishangae kwamba hey, tuliyemjua fulani sio yule ambaye amekuwa sasa. Sema itakuwa kwa jina la Yesu. Sema itakuwa kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza 16:14. Anasema but the spirit of the Lord departed from Saul. Sauli alijikuta kwa matendo yake anaondolewa roho ya Mungu ndani yake. Na kwa sababu sheria ya kiroho inasema kwamba haiwezekani mwanadamu kubaki tu empty, yani awe tu lichombo empty bila spirit. Anasema that very moment baada ya roho ya Mungu kutoka kwa Sauli, another spirit ikaja ikaingia. Si ndio? Anasema na roho wa Bwana akamuondoka kwa Sauli na roho mbaya ikaingia ndani yake. Kwa sababu gani? Huwezi kama mwanadamu kusema kwamba mimi ni neutral, hayupo aliye neutral hapa. Hata huyu. Huwezi ukasema kwamba mimi siko na software ya Mungu wala ya shetani, mimi niko tu katikati. Haiwezekani. Katika dunia hii mwanadamu ni either ana software za Mungu au ana software za nani? Za shetani. Period. Kwa Sauli alijua labda ikitoka nitakuwa neutral. Ilipotoka tu jamaa akapata signal tayari kuna kiti pale, kuna nafasi pale. Ikaja ikafanyaje? Kwa that moment unapoteza matendo mema ya Mungu yaliyokuwa ndani ya moyo wako. Kwa mfano, unaacha kuomba. Kuomba ni roho, si ndio? Inapoondoka roho ya kuomba ndani yako, unajikuta tu unakaa bila kuomba. Kuna roho nyingine inayofanana kuomba kwa namna ya kishetani inaingia. Unajikuta unaongea sana. Unakuwa unatoa ubuyu sana. Waongeaji wengi sio waombaji. Waombaji wengi hawaongei sana. Mwambie mwenzako, wewe unaongea sana. Kwa hiyo the more maneno yako yakiwa spend in prayer, roho ya gossip inafanyaje? Inaondoka. Ukistop maombi, roho ya gossip inaingia. Unajikuta ukiamka tu unapiga mswaki, inabidi uchukue simu. Shosti, umesikia leo habari? Ilikuwa kitu fulani. Yaani hata kama unavaa nguo, yaani nakwambia, yaani unakuta inakusukuma. Unakuwa ni gazeti la Mwananchi. Na kuna watu wanakwambia hawawezi kuishi bila kutoa habari. Ila bahati mbaya hawajaajiriwa kwenye media yoyote. Ila ni watu wa nini? Habari. Kidogo wanaume wamepona hapo, ila wamama Bwana wasaidie. Yaani hapo nitakiwa ukomae, uwe delivered. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana nisaidie. Kwa maandiko nasema, but the spirit of the Lord departed from Saul, and a distressing spirit from the Lord troubled him. Kuna roho ikaanza kumtesa huyu jamaa Sauli. Baada ya kuwa software ya Mungu imeondoka, tunaambiwa kwamba nyingine ikaingia na ikaanza kumsumbua. Mungu akusaidie usisumbuliwe na roho za shetani kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza tena 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Naomba nisomee mtumishi wa Bwana.
Tutasoma katika jina la Yesu. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Sawa.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
Sawa.
Kuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri.
Sawa. Sawa.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Kome hapo. Sasa andika jambo lifuatalo. Kila wakati software mpya inapoingia ndani yako, huwa unageuzwa na kuwa mtu mwingine. Ingawa utabaki na hate ile ile, nywele zako zile zile, wigi ile ile, mikono ile, lakini huwa unabadilika, unakuwa mtu mwingine. Andika jambo kama hilo. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Sauli, hakuwahi kuwa mtu yeyote, alikuwa mtu wa kawaida, binadamu katika kundi la binadamu wengine wa kawaida. Ila maandiko yanasema, nabii anamwambia, sikiliza kijana, utakapotoka hapa kwangu utakutana kundi la manabii watakuwa kitabia. Anasema utakapofika kwenye atmosphere yao, roho ya Mungu itakuijilia kwa nguvu. Hello, nasikia mtumishi? Roho kwa somo letu leo ni software, bila kujalisha inatokea upande gani. Anasema itakapokuingia utageuzwa na kuwa mtu mwingine, na wewe utaanza kutabiri pamoja na hao manabii. Kwa lugha nyingine, utafanywa na wewe kuwa kama nabii. Sio, unaanza kunielewa? Kwa hiyo watu watakuita jina kulingana na roho gani inayotenda kazi ndani yako. Kama software ikiwa installed ndani yangu inanibadilisha na kunigeuza kuwa mtu mwingine, kutoka mtu niliyekuwa jana na kuwa mtu niliye leo, then kumbe jina langu mimi ama definition yangu mimi ni ile roho ambayo imeingia masaa machache kuanzia sasa. Si unaeleweka vizuri? Wewe ni roho ambayo kwenye record ya software ambazo zimefanywa installation ndani yako, ile software ya mwisho mwisho ambayo ingine imeingia jana au juzi au masaa machache kuanzia sasa, you will become that software, the last software ambayo imeingia ndani yako. Ndio jina lako wewe hapo. Bwana asifiwe sana. Kama kuna roho ya kinabii itaingia ndani yako, then you become that spirit. Hello? Kama kuna roho fulani imeingia ndani yako, unakuwa that spirit. Ndio maana binti mwenye miaka 18 akifuatiliwa na mzimu wa bibi aliyekufa na miaka 102, kilichotokea watu wakimtazama, they will never see miaka 18. Wanaona nini? Wanamwona yule bibi, alafu hawamuoi. Tunayaona mambo haya sana kwenye huduma za deliverance. Sawa? Mungu atusaidie sana. Hallelujah. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Yeye atabaki na ile historia ya cheti cha kuzaliwa hospitali fulani, lakini kumbe dunia ikimtazama inaona kibibi kizee. Mimi nilijua bwana ulishaolewa na watoto, kumbe ana miaka 18. Wamemvika sura ya software inayotenda kazi ndani yake. Bwana tusaidie sana. Hallelujah. Kama shangazi alikufa hana mtoto, alafu hiyo software ya shangazi ikaje kamtembelea mtu katika nchi ya walio hai, unashangaa huyo mtu hawezi pata nini? Mtoto. Tukiomba huwa tunasikia mimi ni shangazi. Umewahi kusikia kitu kama hicho eh? Mimi ni shangazi. Kwa nini umekuja kwake? Sitaki apate mtoto, maana mimi sikupata mtoto. So mnagundua haya mamwili ni makasha tu yanayosubiri software zije ndani. Andika roho za wanadamu. Roho lemasushikata lea shatapa shelemasopratia.
Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna roho ya Mungu, kuna roho ya shetani, kuna roho za wanadamu ambazo nazo zina uwezo wa kutafuta mpenyo ziingie kwa mtu na ziishi ndani ya mwingine. Unakuta mtu anaitwa Martha lakini software inaitwa Joyce. Mungu atusaidie sana. Okay, naomba nikuulize swali, tunajifunza. Hivi wewe ukiwa Martha alafu software ndani inaitwa Joyce, huyo mtu anaitwa nani? Asante sana. Bora umeanza kunielewa. Kwa hiyo wewe sio huyu, ila wewe ni software iliyo ndani yako. Kwa hiyo mtu jina lake amesoma anaitwa Martha, ila ndani kuna Joyce. Huyo mtu maisha yake yote anaitwa Joyce. Na atashangaa, mbona mimi sio yule ninayepaswa kuwa? Ni kwa sababu kuna mwingine ameingizwa ndani yako kwa siri. Anasema walipolala adui naye akapanda magugu. Kuna watu mmepewa spiri za watu baada ya kuwa mmelala. Ulimuona bibi anakuja na vichungu, mwanangu chukua hii. Amen. Tangu siku hiyo wewe umekuwa yule bibi, na anakutokea kila wakati. Ni kwa sababu gani? Amewekeza hiyo software ndani yako. Lakini habari njema ni kwamba Mungu anapoingilia kati, anasema mimi huwa naanza natoa kwanza hiyo software mbaya, alafu naweka software nyingine ya kwangu mpya ili niwaendeshe mimi. Kila software inayowekwa na mmiliki wa software, huyo mmiliki wa software atakuendesha. Mungu atusaidie sana. Kama ni roho ya Mungu ikiingia ndani yako, maana yake Mungu atakuendesha kuelekea upande wake. Na kama ni shetani ataweka software yake ndani yako, yeye ndio atafanyaje? Atakuendesha. Nilikuwa nafundisha kwa habari ya roho za nini? Bwana atusaidie sana. Bwana yetu atusaidie sana. Mithali 18 mstari wa 14. Mithali 18:14.
Tasoma katika jina la Yesu. Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake.
Pigia mstari roho ya mtu. Mimi natafuta hapo roho ya mtu. So kila jirani unayemwangalia hapo, uliye naye hapo, ndani yake kuna nini? Kuna roho. Inaitwa roho gani? Roho ya mtu. Kiingereza amesemaje mtumishi?
The spirit of a man will sustain his infirmity.
The spirit of a man. Sasa huyu unayemtazama hapa ana roho ndani yake. Akifa, kilichokufa ni mwili, roho hazifi. Unafahamu eh? Roho, okay, mtu akifa roho inaenda wapi? Tatu tujiulize. Mhubiri 12:7. Mhubiri 10, nataka tujifunze vizuri. Roho yoyote ni software. Amen. Kwa hiyo kama mwanadamu unayemwona yuko hai sasa hivi, kumbe na yeye ana software ya kwake ambayo inamfanya abehave hivyo alivyo, kwamba mimi sitaki kelele, mimi nataka nyumba nzuri. Hiyo ni roho yake. Mimi sitaki vyanaume vifupi, yaani ni roho yake, haipendi watu nini? Yaani tukikwambia kwamba tuambie unapendelea vitu gani, ukitulistia vitu tunakwambia okay, hii ndio roho yako wewe. Sawa? Sipendi mazingira machafu. Ila kuna mwingine hana shida. Sawa? Anaamka asubuhi, anapishana masufuria na ugali ugali hivi, hana shida kabisa. Akifika kulala, hakuna kitanda kijatandikwa, anapiga usingizi na anaota malaika. Kuna watu wako hivyo. Ila mwingine akifika kitanda liko ovyo ovyo hivi, yani anachukia. Hizo ni roho za roho ya mtu. Roho yako ikoje? Tunaangalia vitu gani unavipendelea na utaki vitu gani. Bwana asifiwe sana. Hello, tunaanza kuelewana eh? Inaitwa roho ya mtu. Na roho ya mtu akifa inaweza ikatafuta tena makao iendeleze. Ndio maana wachawi wengi wanaishi miaka mingi. Wanafanyaje? Huwa wanaua watoto wachanga, wana replace umri wa yule mtoto. Kama aliishi miaka 80, jamaa anajiongezea nini? Credit. Ulikuwa hiyo science. Wachawi wengi wanaishi miaka nini? Mingi sana, ingawa wanasema kwamba imeandikwa usimwache mwanamke mchawi. Hujagundua wachawi wanakaa muda mrefu sana. Kana kwamba kabibi hakawezi kutoka ndani, wanakabeba. Sawa, ila ni hatari. Ikifika sana usiku kana spidi kwenye anga kuliko kawaida. Ila duniani kazito kweli mpaka mnakabeba. Ikifika saa 6 usiku Kanapita kama umeme. Kwa sababu gani? Huwa wanachukua umri wa watoto wadogo. Akimuua mtoto mdogo anajiongezea. Sawa? Unashangaa kanaishi mpaka inabidi mkakate shoka ndo kanakufa. Wengine mpaka mtoboe pala nyuma ndo kanakufa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kana umri wa watu wengi. Ninachokwambia ni sayansi ambayo inafanyika even today. Na shetani anaifanya sana. Kwa mfano, mbunge amejua hana kibali kwa watu. Mwakani ni uchaguzi, si ndio? Hana kibali kabisa cha nini? Watu wanamchukia. Now, anasimama kwenye madhabahu, mahali penye maunganiko between humanity na spirituality. Anaambiwa itazame Dar es Salaam. Anaitazama Dar es Salaam. Sawa? Then by the time anaitazama Dar es Salaam, zinatokea nyota za utukufu mbalimbali. Maana sababu kuna wengine wana utukufu wa nyota, jua, mwezi, anaona in a certain house anatokea kuna mtu fulani ana bonge la nyota, kibali kikubwa, alafu hajielewi kwanza, ndo anafuataga maji sijui wapi wapi huko. Anatembeaga tu hajijui hata kama ni nani. Sawa, wanachokifanya, they call that star. And I'll tell you, mimi nimeona ya mambo. Wanaiita ile nyota. Sawa, inakuja. Wanafanya nini? Installation of that star. Yeye anaitwa Masawe. Ila star ni ya nani? Ni ya Juliana. Kwa hiyo anakuwa kwenye kasha ni nani? Ni Masawe. Ila ndani ni nani? Juliana. Huyu alikifika sehemu yote watu wanampenda kweli. Yaani akifika kwenye ofisi tu kila mmoja anatamani kuwa rafiki yake. Unashangaa jamaa anaamka asubuhi akisimama, CCM hoye. Unashangaa hoye kila. Bwana asaidie sana. Huo ndo mchakato unaoendelea mpaka sasa. So kuna viongozi wa siasa ndani yao, sio wao, ni mkusanyiko wa nyota kadhaa ambazo wamezilipia gharama. Juzi sijui kama nani alikuwepo Jumatano hapa. Mama mmoja alikuja hapa. Aliniona kwenye mtandao. Kaanza kumwombea hapa. Kupiga pawa akatokea tajiri mmoja huko Mikocheni hapa. Huyu mama hajawahi kukutana naye. Yule mzee anasemaje? Kwa nini unaingilia mambo ya watu? Sawa? Alafu anasema hivi, nilinunua jina lake kwa gharama kubwa sana. Nikamuuliza unamfahamu? Mimi simfahamu, ila tulinunua jina lake kwa gharama kubwa sana. Na alikuwepo? Ulikuwepo? Ehe. Anasema hivyo. Mama amekuja kufunguliwa, namuuliza unamfahamu mzee fulani? Mimi simjui. Yule mzee ni tajiri mikoa yote Tanzania. Na nikimsema mnamfahamu. Tajiri sana. Ila alikwenda kwa mganga akamwambia tu, please look for me any star that is very rich. Sawa, mganga anasema hilo tu. So akamwambia weka milioni 6. Alisema alitoa milioni 6 kwa mganga. 6 million. So mganga akazitazama hizo nyota za wanadamu. Kwa kuna list. Akatokea Nancy juu kabisa hivi. Akasema yes, that one, that one, that one. Hiyo ni roho ya mtu. Hala, unanisikia vizuri eh? Akalipa fedha akapewa. Ni tajiri mikoa yote Tanzania kwenye mazao. Bwana asifiwe sana. Alafu huyu mama anakuja kumuuliza anasema kwamba na mimi wanafanya biashara ya mazao, lakini kwa hiyo unajikuta Nancy anapewa roho la yule mzee alikuwa hawezi kufanikiwa. Mzee anachukua ile roho ya mtu iliyokuwa inafanyaje? Kwa hiyo unachokiona mara nyingi wasio sahihi. Sawa? Wanadamu unaoona wengi wasio nini? Ndio maana jamaa mmoja kanisa kwamba kuanzia leo hatumjui mtu yeyote kwa namna ya mwili, bali kwa namna nini? Kuanzia leo tumegundua tunapigwa changala macho. Anasema nimegoma kuwajua watu kwa namna ya mwili, inabidi niwajue kwa namna ni ya roho, kwa sababu kule uwezo ukafeki, tutajua who you really are. Bwana asifiwe sana. Anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. So kuna watu mko hapa mna majina ya kuwa hai lakini deep ndani yenu mmekufa.
Sema kila aliyechukua jina langu leo ulirejeshe kwa jina la Yesu.
Leo ulirejeshe katika jina la
Kila aliyechukua nyota yangu leo uirejeshe kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo, maandiko yanasema hivi. Mnasema kwamba okay, mambo ya nyota nyota haya. Kila mtu ana nyota yake. Let me tell you, alipozaliwa Yesu, anasema majusi wakaiona nyota yake. They saw his star on the eastern part. Amezaliwa tu, they saw his star. Hao magis hao walikuwa sasa si walokole, walikuwa ni kama waganga wa kienyeji. Sasa watu wenye kusoma ni nyota, they saw his star. Kama Yesu alikuwa na nyota yake, unafikiri huna nyota yako? Kasoma historia nzuri ya hao the wise men. Walikuwa ni wataalamu, ni astrologers, si ndio? Astrology ndani yake ina divination. Ina issue ya uchawi fulani. Kwa sababu kibiblia tuna magrupu kama 7 ya divination. Divination ni utambuzi, ni kama kutoa nabii kutumia roho zingine. Bwana asifiwe sana. Hello. Ila utambuzi huo unajua mambo kupitia nyota. Sawa, ziko nyingi. Na kwenye Biblia imeandikwa kwamba mtu yeyote asibashiri kwa kutumia nyota, kupiga bao, kutumia waliokufa, kutumia nini? Wanyama. Kwa mfano, kuna mtu akichinja mbuzi akaangalia maini, anatoa prophecy. Na it will come to pass. Inaitwa ni divination, sio prophecy ya Mungu. Kwa hiyo sasa hawa mamajusi walikuwa ni wababe, wataalamu wa divination kwa kuziangalia nini? They saw his star. Kadhalika pia tunaposema ya kwamba you have your star, elewa ipo, whether unaijua au huijui, that is none of your business. Lakini kuna watu they can see, alafu anatafuta umaarufu katika moyo wa Tanzania. Ameona ya kwamba huyu MC anakwenda speed sana, amekuwa maarufu. They take that star. Tunajifunza kitu gani? Kila mmoja lazima ushike sana ulicho nacho. Ila kushika sana ulicho nacho kunawezekana baada ya kujua ni kitu gani ulicho nacho. Kuna watu hamjui mna kitu gani. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja anajiita mtumishi wa Mungu, lakini sio mtumishi wa Mungu. Anasema amekuwa akichukua nyota za wadada kwa kushiriki nao tendo la ndoa. Wadada we, umekwenda kwa nabii, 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 so close. Swali sio kama nabii ni wabaya, kuna wengine wana take advantage. Nikawa naambia kwa wamama, msikilize kitu cha makini sana. Kuna wanaume watano duniani, be very careful now. Uko tayari kunisikiliza? Namba 1, lecturer. Sawa? Wanafunzi wa chuo, Bwana asifiwe. Wakati umefika wa mtihani, binti ana sapo kama 8. Sawa? Haoni tumaini la kuendelea na chuo. Lecturer anaingia, I will help you. Don't worry. Don't. Bwana tusaidie sana. Maisha yake yote anasema sapu, sapu, mpaka anabadilisha hata supu, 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 supu. Anatokea mtu akamwambia, don't worry, I will help you. Namba 2, pastor. Pastor. Pastor, I'm a spiritual leader. Siwaambii watumishi ni wabaya, sawa? Ila sio wote wako. Kwani hamjasikia kesi kadha wa kadha pastors? Kwa sababu gani? Amenigwa na jini usiku wa manane. Simu ya kwanza ni ya nani? Pastor, I don't know, something happened. Oh. Mungu atusaidie sana. Na hapa mfano mmoja. Mimi wana expose everything kwa sababu I don't care, kwa sababu I'm not part of that. Amen. Ehe. Na wengine wamekaa miaka mingi sana, you know the way I am. Sawa? Niko hivi. Sawa. Ilikuwa ni Mwanza. Sawa? Mama mmoja ameteswa na roho fulani, wala sitamtaja. Amen. Akaenda kwa mtume fulani, na yeye sitamtaja. Amen. Akamwambia, naona jini Limeshika uzao wako. Bwana tusaidie sana. Na the only way hilo jina toka ni kwa wewe kutembea na mimi. Mama ameokoka miaka mingi, hata akili ya kujiongeza. Mungu gani anatoa pepo kupitia sex? How? So they arrange, ukaenda kwa kihoteli fulani, shughuli ikaanza ya kutoa pepo kutoka kwa nani? Kwa mama. Pepo anatoka? Pepo anatoka. Mengine tuambie tu kweli mjue. Ehe. So na kuna list ya watumishi wa Mungu ambao wameajiriwa kutoa mapepo kwa staili hiyo. So mnagundua, okay, men of God ni watu wema sana. Lakini siwe na roho ya utambuzi, uwe hata na roho ya kupambanua roho, si ndio? Sio unafika unajianika tu. Hii. Bwana tusaidie sana. Haya, apart from pastors, mashehe wamefanya ujinga na wamama sana. Uongo kweli? Si mtuambie. Kwa sababu gani? Mambo ya kiroho. Huyo ni mtu wangapi nimesema? Wa pili bwana, si ndio? Wa kwanza nani? Lecturer. Wa pili nani? Pastor, prophet, apostle, unawafahamu wote. Watatu daktari, doctor. Wamama we. Hapa, hapa, hapa. Shika doctor, leta mkono. Shika hapa. Yaani unashangaa. Na hao jamaa wana free license, they can check anywhere. Sijasema madaktari si wabaya, si wazuri. Ni wazuri sana. But the minute you go to a doctor, uwe na akili kichwani. Au nadanganya watumishi wa Bwana? Daktari, any doctor. Ndio maana kama mume wako ni daktari, muombe sana. Muombe sana. Alishaona matumbo na matumbo, sio vibaya. Sampuli zote. Mpaka anaathiki sababu alisikia kuchanganyikiwa fulani. Na wengi ni fornicators. Na nafahamu daktari fornicator? Nyosha mkono. Hatumtaji. Tunaponya watu waende wapi? Mbinguni. Ehe. Na kuna watu hapa wana historia na doctor. I will never prophesy again. Na kuhifadhi, na kusteal. Ilikuwa siku ya nini? Ultrasound. Pima na huku, eti mpaka mgongoni ultrasound inaenda. Ultrasound inatafuta nini mgongoni? Ametulia tu. Doctors wamepeleka watu kuzimu wengi. Wanawake oye. Wewe ni mtu wangapi? Daktari. Be very careful na nani? Na daktari. Namba 4. Au nikome hapo? Gym instructor. Wamama wanaopenda mazoezi, Bwana asifiwe sana. Ni kweli mume wako amekuzingua, anasema sitaki litumbo hili. Manyama nyama sitaki, kafanya mazoezi. Unakwenda, nimekuja nataka unipunguzie nyama za tumbo hizi. Aha, na hizi biceps hizi na triceps. Nasema okay, anakupima kilo. Sasa hivi una kilo 102. By the month of December utakuwa na 75. Sawa? Tutaanza na mazoezi ya shida, sijajua ile mazoezi gani. Sasa mnisaidie sasa, yanaitwaje? Squat. Shika kiuno, wanakuwa na inama hivi. Zinakaa vizuri hips. Alafu sema nataka pia nionekane vizuri. Yaani mtu akiniona huku nyuma yangu niwe vizuri, nitune tune hivi. Nasema hamna shida, relax. Wakati wa mazoezi. Inua mguu, inua mguu. You wonder within 1 month ni washikaji kuliko mume wake. Wanacheka pana kung'atana. Hey, umesahau wewe ni mke wa mtu. Eh? Simama hapa hivi. Na wewe simama hapa hivi. Maana ningejaribia mama hapo wangetangaza nabii wa Tanzania. Shika mic hapa. Sawa. Mazoezi, inama.
Inama.
Namna hii. Bwana sio sana. Kwa hiyo gym instructors wana free license to touch your body. Very bad. Leo nafungisha ndoa, lazima niwaseme vizuri. Mama yupo tu. Tena sema ongeza, kaza vizuri. 1, 2, 3.
Baada ya muda baba anashangaa mama anachelewa nyumbani. Foleni Dar es Salaam, so barabara Kimara wanatengeneza barabara, foleni. Kumbe tayari wanashangaa katoto kanazaliwa kana pua imepinda hivi. Mbona kama ya instructor hii? Kwa baba amkeni. Bwana sio sana. Yeah, kwa sababu hivyo vitu vinatokea kwenye jamii yetu. Wewe ni mtu wangapi? Vitu ishia hapo. So wako wengi wanawinda na ni I don't know, sijajua nini. Mimi naambia kitu kimoja kwa mfano, if this man of God ni pastor, awe na mpaka, si ndio? Kwa mfano, pastor kazi yake ni kufanyaje? Kukuhubiria roho yako iende wapi? Pastor anaenda beyond, anasema umependeza. What for? Na wewe thank you, thank you. Pastor hataki kuona uzuri wa mtu except mke wake. Ukiona ifikia level pastor anaanza kugundua una uzuri. Nonsense. Ameuona saa ngapi? Alialikwa kwanza kufanya research, kufanya assessment ya who is beautiful. Nikasema hivi, shida ya kina Eva dunia nzima, they are very weak hapa. Shida kina Adamu dunia nzima, they are very weak hapa. Umenisikia? Kina Eva dunia nzima, they are very weak wapi? Kosa mume wamenuniana miezi hii. Sawa. Wakifika nyumbani, chakula, chakula hapa. Ametoka nje anasikia wewe ni mzuri kuliko warembo wote duniani. Hilo neno hajaambiwa na baba mtu within the house. Sawa. Anaweza akajitahidi kurelax ama kuresist pale, lakini anatembea njia nzima anasikia linaimba, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Linamtesa. Shida ni kwa nani? Wa baba pia wana shida. Mnatakiwa sometime andaa kipindi cha kumsifia mke wako. Kwa sababu wasipopata hiyo huduma ya kusifiwa wakaipata nje, changamoto. Mungu atusaidie sana. Nasema kwa sababu leo kuna ndoa kanisani. Haya, mwambie mwenzako, ongea na jirani yako. Kama lakini mama au ni mdada. Mwambie unafahamu top tatu ya watu wanaokusifia sana. Unakumbuka? Mwambie be very careful. Ile top tatu ya wanadamu ambao yani wao ni kama walikuwa wasaidizi wa Mungu siku unaumbwa. They saw when God was creating you. Who are they? Wanakusifia ni mpaka Mungu aje kusifia hivyo. Yaani msaidizi, yaani muumbaji aje kusifia hivyo. Ila msaidizi anajua every detail. Be very careful na hawa watu. Bwana asifiwe sana. Sio kama naeleweka vizuri. Sasa hayo ni mambo ambayo yametesa watu wengi sana. Nimesema nafundisha roho za wanadamu, si ndio? Kwamba roho ya mtu inaweza ikatoka kwa mtu huyu ikasambata kwa watu nane. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja alikuwa na strong spirit anaitwa Elia. Elisha baada ya kuona ili jamaa sio la kawaida, anasema ninaomba sehemu maradufu ya roho yako. I want that spirit iwe installed within me. Mnakumbuka? Akasema umeomba jambo gumu sana, lakini utakaponiona kitendo utafanyaje? Hakuipata. Sayansi ya roho ya mtu kuoperate kwa mtu mwingine ipo mpaka kesho. Ipo mpaka kesho. Tunasema ni replication of the spirit. Maharusi akifika mniambie. Mimi naweza kufundisha mpaka asubuhi. Bwana asifiwe sana. Naomba. Sasa achana Elia na Elisha. Kuna watu wanakwenda kwa waganga sema ninaomba roho ya fulani. Please give me that spirit. Na wanapewa wakitimiza masharti. Bila kujalisha huyo mtu yuko hai au amekufa, wanaweza kuchukua your spirit. Mungu atusaidie sana. Roho ya mwanadamu ina vyumba vitatu. Sawa? Sehemu ya kwanza inaitwa consciousness. Sawa? Sehemu ya pili inaitwa intuition. Na sehemu ya tatu inaitwa fellowship. Hicho chumba cha tatu kinaitwa fellowship ndio sehemu unaweza kuungana na roho yoyote. Hata Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza 16 nadhani 7 au 6:17 anasema kwamba yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja. Kuna namna huwa tunaweza kuconnect na roho yoyote. Ninamaanisha hata roho ya mnyama ikiingia kwenye fellowship part of your spirit, you become that mnyama. Hujawahi kuona mtu akiombewa anatembea kama nyoka? What is that? Hujawahi kuona mtu anaombewa anabweka kama mbwa? Hu, hu, hu. Yaani wewe hapo, wewe ni kiumbe cha ajabu, unaweza ukamingo na anything, chochote kile. Tutakuona you are mwanadamu hapa, but wewe ni mnyama. Na unaweza ukaolewa na mnyama ama ukaoa na mnyama. Nebukadnezar anasema kwamba yule wa anasema badilisheni na roho yake iwe kama ya mnyama. Majira 7 yapite. Alipobadilishiwa roho yake, maana kwamba hata makao yake yafanyaje? Akaishi wapi? Kondeni, kwenye nyika, akala majani kama ng'ombe. Yaani imagine wewe unaweza ukala majani. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo anasema hivi, tuna uwezo wa kuweza kudetect software inayoishi ndani yako kwa kuangalia unapenda kula nini. Udongo. Aha, udongo. Mkaa. Mchele mbichi. Why? Muulize mwenzako unapenda kula nini? Ila kidogo wababa sijui wamekombolewa hapa, ila wamama wanakula vitu vya hatari. Niwaambie, nikutana na mtu mmoja, yeye ikifika saa 2 usiku ananunua robo kilo ya mchele, anatafuna yote naishi na analala. Hali ugali kwa miaka zaidi ya 4. Anatafuna nini? Unafikiri ni kitu cha kawaida?
Hapana.
Na kuna mwingine anakuambia kwamba mvua ikinyesha nasikia kale harufu ka udongo. Nasikia vizuri, natoka nje nachukua udongo. Haya. Wengine akiwa na mimba ananunuliwa debe la mkaa. Mpaka miezi 4 lilishaisha debe la mkaa. Kila wakati kocho kocho. Na kwenye mkoba anaweka vipande kadhaa ili ile software ikitikisika anaingia. Kacha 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 kacha. Wapi imeandikwa wenye mimba wale mkaa? Wapi imeandikwa kwa ule udongo mwekundu kwa sababu una mimba? Wapi imeandikwa? Bwana tusaidie sana.
Nini?
Ni uongo wa shetani. Lakini Mungu ana plani ya kung'oa hizo software katika jina la Yesu.
Amen.
Na anakupa software mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Sema Bwana nisaidie. Sema tena Bwana nisaidie. Mhubiri 3:21.
Tasoma katika jina la Yesu, Mhubiri 3:21. Ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu? Na kama roho ya mnyama huenda chini?
Kome hapo. Umesikia? Kumbe kuna roho ya mnyama na kuna roho ya nini? Na hizi zote ni software ambazo zinaweza ku-exchange zikaanza kuishi ndani ya mtu, zikamuendesha. Atakwambia mtumishi, mimi nashangaa naona tu nimezungukwa na majoka mengi. Bwana tusaidie sana. Naona niko porini na wanyama. Unafanya nini porini? Sema kila mahali pasikofaa ninaondoka kwa jina la Yesu. Ninaondoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo roho ya mtu ikija ndani yako inaanza kuzalisha matokeo yale yale aliyoyapitia yule mtu. Namna gani roho ya mtu inaingia ndani ya mtu? Namba 1, kurithi jina lake. Wenye majina ya Bibi Square, Bwana asifiwe sana. Aliitwa Machame, akaitwa Zawadi, maana bibi alikuwa Zawadi. Ukijifunza somo la portals, portals ni malango ya kiroho ambayo roho hutumia kuingilia duniani ama binadamu hutumia kuingia rohoni. Inaitwa portals. Moja ya portals, mtu akifa ukapewa kitu chake chochote including nguo. Misiba mingi utasikia marehemu amekufa, unakuja mgao wa nguo. Yaani ujinga mkubwa sana. Eti kwa sababu alikuwa zile ana suti zile, zinatoa zile mtumishi, kaunda suti. Ziko kwa 102, mnapanga foleni. Unapewa nguo ya marehemu. Are you serious? Hujatafuta kitu kile cha kurithi. Alikuwa na gauni la milioni 2.
Mpaka mnagombania, unasema mimi lile lile alilovaa kwenye harusi ya fulani, lile ndo mnipe mimi. Mnapangana, zinagaiwa nguo zote. Do you know? Roho ya mtu kama alipenda sana ile suti, si amekufa, atatumia hiyo nguo kama mlango wa kuja kutembea wapi? Duniani. Alikuwa na cheni fulani, eti mama nilimpenda sana. Unafunga, unajua wazungu wana kitu kama hicho eh? Wakati mama anakufa hospitalini, alikata kale kacheni akaniachia. Naona unavaa hapa. Hii ni ya mama yangu pendwa sana. I loved my mama. Aha. Do you know aliteswa na maguruneti mangapi? Hakukwambia tu. So kurithi kitu chochote cha marehemu, unafungua poto wa hiyo roho ya marehemu kuja, kwa sababu ilikipenda kitu chake. Roho ya mtu huwa ina tabia kuja kutembea duniani na hutafuta mlango. Mlango inatumia kile kitu ambacho ilikipenda sana wakati wa uhai wake. Sijui kama namfundisha mtu mmoja hapo. Sijui kama namfundisha mtu mmoja. So roho ya mtu huingia ndani ya mtu kama mta exchange kitu. Kinaweza kuwa kinaonekana kabisa. Namba moja nini? Kurithi jina. Jina, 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 jina. Mwangalie jirani yako tena, mwambie unaitwa nani? Hilo jina lako ni fresh au ni la zamani? Amwambie, je, una jina jingine uliopewa ukiwa mdogo, la bibi, la nani? Mwambie mimi sitaki kujua, ila wewe unajua. Mponeja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo majina, maandiko nasema baada ya malaika kumtokea ni Zekaria, eh? Babake na Yohana ni Zekaria. Wakabeti wampe jina gani? Watu wengine wote wakachagua jina la ukoo. Wataka kumwita nani? Zekaria, si ndio? Lakini wakati baba amepigwa ububu, alikuwa ndio mtu wa mwisho akamfuata. Huyu jamaa sasa nani? Akaandika Yohana. Jina halikuwa kusika, ilikuwa fresh kabisa. Kwa nini malaika aligoma yule mtoto mnadhiri wa Mungu asichukue jina la baba? Kwa nini malaika alivyotokea kina Manoa, moja kitu sensitive, wanatoa mpaka na jina? Kwa nini alipomtokea Maria anasema mtamuita jina lake nani? Yesu, maana ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi. Mtamuita jina lake fulani. Mbingu, ulimwengu uko very sensitive na majina. Bwana tusaidie sana. Babu alikuwa chief, wakapata mtoto wa kiume, anasema huyu ndo chief. He. Na wamama wanakuwa hivyo, akizaa mtoto wa kike, huyu ndo mama yangu huyu. Mama yetu huyu hapa. Eti mtoto bado mdogo, mnaambia huyu ndo mama yetu huyu. Huyu ndo mzee fulani bupilipili huyu. Marufuku kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haimaanishi simpendi huyo mzee. Sitaki huyo bupilipili. Kuna mengine aliyafanya mimi siyajui. Aende zake. Tukifundisha somo kama hili, wabibi wanatuchukiaga sana. Na wamama mlio kama mna wajukuu mnatuchukia sana. Tumuite Mariana kuenzi jina. Wewe umeshtuka. Na unataka muite Mariana. Kumbe tuko rohoni. Mariana. Katoto kadogo kanabeba limzigo la bibi fulani alipitia madude makubwa, Mariana. Ile siku mnapompa ile jina, installation ya roho ya mtu inaingia kwa binti mdogo. Ndio maana mnatupa kazi watumishi wa Mungu. Unaombea mtu, tunasema mliingia lini? Tangu alipozaliwa. Sawa. Yana umri mrefu. Nani aliwapa? Mama yake alitupa. Kwa njia gani? Jina. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kama umekwisha kupewa jina kama hilo kujua, pambana ulifute kwa damu ya nani? Ya Yesu. Na ubatizwe upewe jina jipya. Bwana asifiwe sana. Na ubatizo uwe wa maji mengi, sio machache, kwa sababu hakuna mtu aliyekufa akazikwa kichwa kikabakizwa nje. Lazima uziko ufukiwe na mchanga wote, kwamba nilikufa pamoja nani? Na Kristo, alafu nikafufuliwa nikiwa mtu nini? Mpya. Bwana asifiwe sana. Unakuwa na jina jema.
Pata nafasi ya kujifunza nguvu ya jina, utajifunza. Namna nyingine roho ya mtu inaweza kuingia ndani ya mtu ni kupitia kuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyo mtu. Tazama sasa, si wawili tena, bali ni mtu. Agano lolote between wewe na mtu yeyote, liwe ni la damu, liwe na agano lolote ambalo linawaunganisha, tunasema inakuwa ni soul tie. Na kuunganishwa na mtu maana yake ni kwamba ya kwako ni ya kwangu, bila kujalisha ni mema au mabaya. Ya kwako ni ya kwangu, ya kwangu ni ya kwako. Ndio maana yake. Ndio maana tunafundisha watu, as long as hujaolewa, please achana na habari ya tendo hilo. Linaitwa ni tendo gani? Sio la uchumba. Wanaoruhusiwa ni walio kwenye taasisi ya nini? Full stop. Haijaandikwa kwamba ukishatokomaa una miaka 19. No. Sio ya kwako hiyo. Ukiona you need it, tafuta mtu atoe mahali haraka sana. Sawa? Na ndio maana Mungu anakataza vitu kama hivyo. Tuna attract spirits. Nafsi zetu zinashikiliwa na watu. Bwana tusaidie sana. Na nikafundisha, unajikuta unaingia kwenye ndoa, huna agano na mume wako. Mume wako anakuona tu kama vile sanamu. Ukilala unamuota jamaa form 2. Sawa? Hujai kumuota mume wako anytime. Hakuna bond between you and your husband. Ila that man. Sema katika jina la Yesu, kila software ya mtu inayotenda kazi ndani yangu leo iniachie kwa jina la Yesu. So kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa pili, tunamuona Eliya anamkimbia nani? Mwanamke anaitwa Jezebel. Mnakumbuka vizuri? Jezebel alimwambia Eliya, kesho majira kama haya nitakata kichwa chako. Mnakumbuka vizuri? Eliya aliposema afanyaje? Akakimbia, akakaa chini ya mretemu akiogopa kukatwa kichwa. Hiyo roho ya Jezebel haikukata tamaa, ilikuja kutimiza assignment yake wakati Yohana Mbatizaji alipoijiliwa na roho ya nani? Ya Eliya. Alikufa kifo gani? Na Eliya alikuwa na nani huyu hapo? Yohana alikuwa na roho ya nani? Aliyemuua ni mwanaume au mwanamke? Mwanamke alikuwa mke wa nani? Jezebel alikuwa mke wa nani? Asante sana. Na unaanza kuelewa? Wanaotazama walijua kwamba Yohana Mbatizaji amekatwa nini? Kichwa. Walio rohoni walisema tangu kipindi kile Jezebel anamtafuta Eliya, leo ndo Jezebel amefanikiwa kupata kichwa cha nani? Cha Eliya. Kukatwa kichwa kwa Yohana Mbatizaji iliyo ni kukatwa kichwa kwa nani? Ile neno ya kwamba ile ilikuwa ni spell. Jezebel alikuwa mchawi sana. Akasema nitakata kichwa chako.
Come on.
Sasa jamaa akafurahi tu kwamba roho ya Eliya iko juu yangu. Yohana Mbatizaji anasema roho ya Eliya. Akavaa na mshipi wa singa kiunoni na mavazi kama Eliya. Siku moja akajisikia tu kwamba sasa kukaa porini kumenichosha, baridi kali. Naona tu wanyama na mapori, inabidi niende mjini kwenye majumba ya kifalme. Wakati aliwaambia watu, jamani, mimi ni sauti ya mtu aliaye Alitakiwa kuendelea kulia wapi?
Nyikani. Nyikani. Come on, come on.
Alipokosea akajifanya kulia mjini.
Professor.
Kajukuu tu Kaherodia kakacheza vizuri sana siku ya sherehe. Mfalme akasema, sema zawadi yoyote nitakupa. Mke wa mfalme akakanongoneza, mwambie unataka kichwa cha nani? Unaona kitu cha kawaida, kumbe ni unabii unafanyaje?
Unatimia.
So ndio maana maandiko tu, roho ya mtu ikija ndani yako italazimisha yaliyompata yule mtu.
Come on.
Na madeni yote aliyokuwa anadaiwa bado hajatokea, yanakuja kukamilika kwako. Aliondoka akiwa na warning kwamba tutaona. Bahati nzuri akafa na ajali haraka. So kale kacheka kuona wewe kanasema amezinduka, ameibuka. Inashuka inakutandika, alafu anafurahi.
Sasa angalia jina la babu ulionalo, roho ya mtu iko ndani yako. Hiyo software ilikuwa inadaiwa vitu vingapi duniani? Wewe tu mwenyewe sasa hivi katika umri huu, mambo yaliyokuzunguka nyuma yako ni mengi, alafu mjukuu anazaliwa unaambia utaitwa jina langu. Huo ni umhurumiwe mtoto. Ulikosa kutandikwa, ulikosa sijui na ajali, unaanza kumtengenezea mtoto mambo magumu sana. Bwana tusaidie sana. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho iniachie.
Hiyo roho iniachie.
Hiyo software naing'oa katika jina la Yesu.
Software Katika jina la Yesu.
Sema Bwana unisaidie.
Bwana unisaidie.
Kwa roho moja Elia tunaona wanadamu wangapi wameishi nayo? Elisha, Yohana nani?
Mbatizaji.
Na kuna wengine mpaka leo wanataka kuwa na roho ya nani? Na wanafunzi wa Yesu walitaka kumlazimisha Bwana wao awe na roho ya nani?
Elia.
Alipita Samaria, watu hawakumpokea vizuri Yesu ambaye ni master wao. Wanafunzi wakasema, Bwana shusha moto kama Elia. Akamwambia, hamjui ninyi ni wa roho ya aina gani? Kumbe anawaambia kwamba nilipaswa kufanya tukio la kushusha moto kama ndani yangu mlikuwa na roho ya nani? Ya Elia. Anasema hata ninyi hamna roho ya nani? Walio na roho ya Yesu hawashushi moto. Wanasemagaje? Bwana wasamehe, maana hawajui walitendalo.
Forgive them.
Huyo ndio Yesu na ndio roho yake.
Come on.
Yeye akisema hivyo anakuwa amekupalia makaa juu ya kichwa, unaangamia mwenyewe.
Come on. Come on.
Ndio maana kuna watumishi na roho za Elia. Akikosana na mtu anasema die, unasikia kufa kwa jina la Yesu. Watu kama nani? Apostle Johnson Suleman. You mess up today, you die by correction. Just vitu kama hivyo. Unamkosea kwa mistake, unakufa. Haujaona watumishi kama hao? Yaani ukifanya mistake tu, ombi la kwanza kufa kwa jina la Yesu. Na shusha moto. Wapo mpaka leo. Ila kuna wengine wanakosea, wanasema tu, Bwana msamehe. Wote kwenye wanatumika na Mungu huyu mmoja, lakini aina ya roho inayotenda kazi ndani yao, ya Elia, roho ya Yesu au roho zingine. Elia mtishi, ungempiga msumari inchi 6 msalabani, angefanyaje? Watu wanakwenda kumsalimia mlimani tu, anasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke. Yaani wanakwenda kukusalimia mlimani. Hawajakupiga msumari, wametumwa na mfalme. Mtumishi wa Mungu, if I be a man of God, let fire come down. Wakatetea watu 50. Yesu anampiga msumari, anasema wasamehe. Sasa mtoe Yesu msalabani, mweke Elia. Angeruka, angeuma mtu. Bwana asaidie sana. So roho ndani ya nini ya watu ndio software hizo. Matendo unayoyataka wewe, vipendeleo, vipaumbele vyako, ndio roho yako ilivyo. Bwana asifiwe sana. Kuchukua roho ya mtu kama alikuwa anapenda mambo ya dhambi, na wewe unaanza kujikuta na kuwa moved katika mambo ya nani? Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mungu nisaidie. So kuna roho ya miili yote, the spirit of all flesh. Andika hicho kitu. Hii inatuambia kwamba kila chochote duniani chenye mwili kina roho nyuma yake. Na upako wa harusi umeanza kufika. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako single hapa? Leo kuna roho ya ndoa. Shauri yako. Ukishindwa kuichukua shauri yako.
Professor.
Hallelujah. So msiwaingize kwanza. Tuna atmosphere yetu kwanza hapa. Wasubiri subiri kwanza. Sema the spirit of all flesh. Hesabu 27:16. Hesabu 27:16. Kumbe harusi inakuja mpaka na kamera mpya. Mambo ya ajabu. Hii ni roho pia, hii ni software. Mimi sija kuona kamera kama hiyo. Leo nashangaa imekuja. Hesabu 27:16.
Tasoma katika jina la Yesu. Roho za wenye mwili wote na aweke mtu juu ya mtu.
Sa Kiingereza nasemaje?
Let the Lord, the God of the spirits of all flesh, set
The spirit. Anaitwa Mungu wa roho za vyote vyenye miili.
Come on.
Kwa paka na mwili ana spirit yake. So everything unachokiona duniani hapa kina nini? Kina roho.
Na anaitwa Mungu wa roho za vitu vyote, the God of the spirit of all flesh. Bwana tusaidie sana. So hizo ni software ambazo zinatenda kazi ndani ya watu. Yesu Kristo angesimama hapa, alikuwa ni mkusanyiko wa roho saba za nani? Isaya 11 mstari wa 2 na Matendo 10:38. Anasema na roho saba za Mungu zilikuwa ndani yake. Kwa lugha nyingine kwamba na software, ukamilifu wa software alizonazo Mungu ziliishi ndani ya Yesu Kristo. Roho saba ya Mungu. Yesu mwenyewe asingeweza kuoperate kama pasingekuwa na roho saba ndani yake. Bwana asifiwe sana. Saba sio kama 1 2 3 4 5 7, lakini ni ishara kwamba namba 7 ni ukamilifu. Kama katika ufalme wa Mungu kuna roho kadhaa alikuwa nazo katika ukamilifu, zote zilikuwa ndani yake. Unapookoka kuna wakati unaweza kuwa na roho 2, 3, 5, 7, 10, ila yeye alikuwa nazo zote. Ukiwa na roho zote za Mungu unabadilika, unakuwa Mungu. Najua yanaelewa. Na Mungu anaruhusu hicho kitu. Efeso 4:11 mpaka anasema kwamba ili tuweze kufikia kimo na cheo cha Kristo, maana yake ni roho saba za Mungu kuwa ndani yetu. Akamwambia Musa, nimekufanya kuwa nani? Mungu kwa Farao. When seven spirits of God zikiwa ndani ya mwanadamu, huyo mtu sio wa kawaida. Bwana tusaidie sana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Tamalizana andiko hili, Luka 22 mstari wa 3. Anasema na shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote. Hilo neno na shetani aliye roho akamwingia Yuda ilikuwa ni kupandikizwa kwa software ya kishetani ndani ya nani? Ya Yuda. Anasema mara tu ghafla baada ya kuwa shetani amemwingia Yuda, kuanzia that minute aliyekuwa anatembea alikuwa ni nani? Sio Yuda, alikuwa ni shetani. Akaenda akamwambia wakuu wa makuhani kwamba nitawapa Yesu. Akapokea vipande 30 vya fedha, akamsaliti Yesu. So aliyemsaliti Yesu haikuwa yule unayemdhani. Kulikuwa na software ndani ya nani? Naomba usimame. Lipo Yesu. Shalatas. Sema katika jina la Yesu. Ninatamani roho kutoka kwa Bwana. Roho ya Bwana iwe juu yangu.
Roho ya Bwana iwe juu yangu.
Roho ya uweza.
Roho ya uwezo.
Roho ya nguvu.
Roho ya nguvu.
Roho ya hekima ikae ndani yangu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Imba wimbo huu, alipo roho yote yanawezekana. Shalekasatapa. Roho yanawezekana, alipo roho, roho yote yanawezekana, alipo roho yanawezekana,
Yote alipo yanawezekana. Oh, alipo roho
roho yote yanawezekana, alipo roho
yote alipo yanawezekana.
yanawezekana,
Oh, alipo roho
roho yote yanawezekana, alipo roho
yote yanawezekana. Alipo roho yanawezekana.
yanawezekana,
Oh, yote
yanawezekana,
Oh, tukiomba
Yanawezekana,
kwa imani
yanawezekana, poro
alipo, yanawezekana Bwana. Oh, tukisali
yanawezekana,
yanawezekana,
yanawezekana, palipo Roho
alipo yanawezekana, yanawezekana. Oh, tukiomba,
yanawezekana,
tukiomba,
yanawezekana, palipo Roho
oh, alipo, alipo Roho Mtakatifu, yanawezekana tukisali
yanawezekana,
kwa imani,
yanawezekana, palipo Roho
yanawezekana Bwana. Oh, tukisali
yanawezekana,
tena kwa imani, yanawezekana.
yanawezekana,
Alipo, alipo Roho, alipo Roho. Oh, tukiomba
yanawezekana,
yanawezekana.
yanawezekana, palipo Roho
Alipo, alipo Roho Mtakatifu.
yanawezekana.
Hebu nione ukimwadhimisha Yesu kwa kinywa chako, ukimwambia yanawezekana kwenye maisha yetu, yanawezekana kwenye kila jambo. Tukimwadhimisha huyu Yesu, kinawezekana kwenye kila jambo unalopitia. Endelea kumwadhimisha, endelea kumwadhimisha, endelea kumwambia yanawezekana.
Sema katika jina la Yesu, ndani ya mwili wangu lolote lisilofaa halitabaki siku ya leo, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ndani ya mwili wangu lolote lisilofaa halitabaki siku ya leo, katika jina la Yesu,
Ninakwenda kuongoza tu kwa ufupi, utakuwa unasema out yenye nguvu, sawa? Tutafanya hivyo mara 7. Ikifika mara 7, I want you to believe kwamba something has happened. Amen. Bwana asifiwe sana. Sema katika jina la Yesu, kila software ambayo shetani ameipanda ndani yangu, nikajikuta lile ninalotaka kulifanya nashindwa kulifanya, na yale nisiyopenda kuyafanya najikuta nikiyafanya, ninayaondoa ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kila software ambayo shetani ameipanda ndani yangu, nikajikuta lile ninalotaka kulifanya nashindwa kulifanya, na yale nisiyopenda kuyafanya nakuta nikiyafanya, ninayaondoa ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, kwa jina la Yesu.
Kila roho za mizimu sema out.
Kila roho za mizimu out!
Kila roho za familia sema out.
Kila roho za familia out!
Roho za madeni out.
Roho za madeni out!
So nitasema kwa habari ya roho zozote ambazo si ya Mungu. Maandiko nasema pando lolote asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litafanyaje? Software yoyote asiyeweka Baba yetu wa mbinguni itafanyaje? Nataka nitakapoanza kusema out, nitakuwa na hesabu moja, wewe unasema out, mbili out, tatu out, mpaka mara 7. Alafu sema kumaanisha. Amen. Mungu aondoe chochote kisichofaa ndani yako. Amen. So tunakwenda kung'oa kila mapando ya adui shetani. Mahali popote ulipo, fanya kumaanisha. Na ukiwa na hasira wakati nafundisha, umepata message ya Roho Mtakatifu kwamba kuna 1, 2, 3 mwanangu iko ndani yako. Ikiwezekana ing'oe kwa kuitamka. Sema out kwa hasira. Amen. Mungu atakwenda kukusaidia. Hallelujah. Kila nguvu za giza zinakwenda kung'olewa ndani ya kila mmoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwa sauti.
Out! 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 Out!
Shaka pararia sushka. Sante Bwana Yesu kwa ushindi. Mpigie Yesu makofi sana. Ongeza makofi mengi. Ongeza makofi mengi. Tena mama mama mama. Mwangalie jirani yako, mshike mkono, mpongeze, mwambie hongera. Mwambie haya yawe maisha yako. Ongeza software za Mungu ndani yako. Ngoa software za shetani ndani yako. Na utafika mbali sana. Okay, chukua sadaka yako.
Yanawezekana,
Kana
Alipo Yesu
Yanawezekana.
Oh, yanawezekana.
Yanawezekana.
Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana Bwana.
Shapata, simama. Tena muda. Simama na sadaka yako. La la sika para. Sema katika jina la Yesu. Hii ni sadaka yangu. Ninapoitoa sadaka hii, kila software mbaya ninazitoa katika jina la Yesu. Naomba unisikize vizuri. Maandiko nasema Naamani yule mkoma akamsihi sana Elisha atoe sadaka, lakini Elisha akafanyaje? Akakataa. Bila kujua ya kwamba Naamani ingawa amepona ukoma, alikuwa ameondoka na ukoma anaupeleka kwenye jamii yake. Mungu alivyo ajabu, akatokea king'ang'anizi mmoja anaitwa Gehazi, akaenda kuziomba zile nini? Sadaka. Do you remember? Baada ya kumpa tu zile sadaka, ukoma ukahamia kwa nani? Watu wanamlaumu Gehazi, lakini kwambie Gehazi, yani Naamani amshukuru Gehazi kwa kuchukua zile sadaka. Naamani angefia kwenye nchi yake, sawa, akazitua zile sadaka, yeye angepona, lakini kizazi chake kingekuwa na nini? Ndani ya sadaka ya mtu kumejaa mambo asiyotaka. The moment you release your offering, kwa somo la leo, release every spirit huitaki kwenye nini? Madhabahu. Ndio maana ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunaambia watu hakuna liujinga libaya kama kuiba sadaka. You don't know what you are doing. Unachukua matatizo ya people. Hallelujah. Sema kwa sadaka yangu hii, kila nilichokitaka ninakiweka kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Omba dakika mbili tatu. Omba, pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Roho yako iambie kila kisichofaa nakitoa kwenye madhabahu. Oh, zalabada shates kepeelede. In Jesus' mighty name. Amen. Kimbia utoe sadaka yako faster. Wakati huo yeyote aliye na fungu la 10, viongozi watoe bahasha haraka.
Haleluya. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.